Wa habari, mimi naitwa Jackson Kadutu, ni mwenyekiti wa tamasha la Lake Victoria Bulabo Festival. Tamasha hili ni mwendelezo wa matamasha yote ambayo yamekwisha kufanyika Mwanza. Ikumbukwe tamasha la Bulabo lilianza mwaka 57. Toka mwaka huo linakuwa likifanyika chini ya kamati pamoja na watemi wa Usukumani, na wanakuwa ni waandaaji wa tamasha hili. Kwa mwaka huu tumelipanua zaidi, ndio maana badala ya kuliita Bulabo peke yake tumeliita Lake Victoria Bulabo Festival. Ni kwa sababu watemi wa kanda ya Ziwa wakishirikiana na watemi wa Usukumani wameratibu tamasha hili kufanyika kwa kanda. Miaka yote tumekuwa tunafanya kwa Mwanza, lakini kwa sababu mikoa hii sita ya kanda ya Ziwa ikiwemo na mkoa wa Tabora ambao ni majirani na mkoa wa Tabora, tunaingiliana mila na desturi na kanda ya Ziwa. Kwa hiyo machifu wa mikoa hii wameshirikiana na Usukumani kuandaa tamasha ambalo tunatarajia litaanza tarehe 22 mwezi wa sita hadi tarehe 27 mwezi wa sita, ambao siku hiyo ya tarehe 27 tunatarajia mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Chifu Hangaya. Ikumbukwe kwamba Chifu Hangaya ni chifu mkuu wa watemi wa Tanzania. Kwa hiyo atakuwa ndio mgeni rasmi kwa ajili ya kuhitimisha siku ya tarehe 26. Kwa hiyo 27, tarehe 27. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wa kanda ya Ziwa. Yapo makundi mbalimbali tumealika. Tumealika makundi ya wacheza ngoma kutoka mikoa hiyo ya kanda ya Ziwa. Tumealika kutoka Kagera, kutoka Geita, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Mara na Mwanza, makundi ya wacheza ngoma. Lakini pia tumealika na waganga wa tiba asili kwa sababu ni mojawapo ya tamaduni zetu za kanda ya Ziwa. Tumealika pia wazee wa kimila watakuwepo kwenye tamasha hilo kwa siku hizo ambazo tutakuwa ndani ya uwanja huo. Kwa hiyo sisi kwa mwaka huu tuna shughuli nyingi za kufanya. Tutakuwa na makongamano mbalimbali ya mila na desturi. Tutakuwa na wajasiriamali, tutakuwa na shughuli mbalimbali pamoja na maandalizi ambayo yamefanyika kwenye kamati, wakiwemo machifu hapa ambao tuko na katibu na mhasibu. Nichukue rai hii sasa pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa ni mfadhili wa tamasha hili toka aingie madarakani na mpaka sasa tunavyozungumza mwaka huu pia amefadhili. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kudumisha utamaduni wa watu wa kanda ya Ziwa. Pia nimshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza. Mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, nikianzia na Comrade Amos Makalla, tulianza naye kwenye kuratibu. Baadaye akapandishwa kwenda kuwa mwenezi taifa. Akamkabidhi mwenzake ambaye alikuja kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Saidi Mtanda. Kwa hiyo naye nimshukuru kwa sababu toka akabidhiwe na mwenzake tumekuwa naye bega kwa bega kwa bega kuratibu shughuli hii mpaka imefikia wakati wa kufanikisha. Sisi kama waandaaji wa tamasha tunazungumzia mambo mengi ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya sita. Ipo miradi ya kimkakati ambayo imetekelezwa na serikali ya awamu ya sita. Watu wa kanda ya Ziwa watapata fursa ya kuitembelea miradi hiyo, hasa watemi. Na watemi ambao tunatarajia kuhudhuria watahudhuria watemi wa nchi nzima, yani kwa maana ya Tanzania bara na visiwani. Tunatarajia tutapata pia kikundi cha ngoma kutoka Zanzibar kule Nungwi, ngoma moja inaitwa Mchikicho na yenyewe itakuwepo kwenye tamasha hilo. Kwa hiyo sisi tunatarajia kualika watu hao ambao tutakuwa nao kwa muda wote, na tunashukuru kwa kazi nzuri ambazo zinaendelea kufanyika kwenye taifa letu. Na ndani ya ngoma zile, unajua ngoma za asili kwa asili ya Usukumani zilikuwa ndio tamaduni ambazo zinafikisha ujumbe kwa watu waliokusudiwa. Ni mawasiliano. Ukitaka kufikisha ujumbe huu, wapo mamanju wanatunga wimbo kulingana na shughuli hiyo ambayo unatarajia ifike. Kwa hiyo sisi tunatarajia ngoma zetu kwa muda wa wiki nzima zitakapokuwa mle zitaimba jumbe mbalimbali zinazohusu shughuli za maendeleo ya nchi yetu yanayofanyika. Niishie hapo, ndugu waandishi wa habari.
Jina langu ni Mtemi au Chifu Nyamironda watatu. Ni katibu wa tamasha hili, lakini pia ni katibu wa Watemi wa Usukumani na ni katibu mkuu wa Machifu Tanzania. Kama ambavyo mwenyekiti amesema kwamba tamasha hili limepanuka, badala ya kuwa Usukumani tu tumeongeza liwe la kanda ya Ziwa. Malengo makuu yametajwa, lakini ni pamoja na hayo kwamba lengo kuu ni kuboresha ili utalii wa kitamaduni uwe na tija, badala ya watu kuja tu na angalia ngoma na baadaye wanarudi. Uwe na tija kwa maana ya kwamba hizi ngoma ziweze kutoa manufaa makubwa kwa watu, pamoja na kutangaza mambo mazuri ya serikali yanayofanywa na serikali, lakini pia tuvutie watalii wengi wa kimataifa. Ndiyo maana yake kwamba tumekuwa na muunganiko mzuri sana na mawazo chanya ambayo yameibuliwa pia na balozi wetu nchini Brazil, Mheshimiwa Profesa Kirangi. Amekuwa mstari wa mbele sana kuhamasisha ili tamasha hili tuweze kulipanua livutie watalii wengi, na tunatarajia pia kupata watalii kutoka Brazil ambao watakuja kuona tamaduni zetu na pia kufanya mahusiano pamoja nao. Kama tunavyofahamu kwamba nchi ya Brazil ni moja ya nchi ambazo zina matamasha makubwa duniani yanayovutia mengi sana yanayoitwa Carnival. Na hivyo basi tunawaomba na kutoa wito kwa wananchi wote wa kanda ya Ziwa na wananchi wengine wowote wanaopenda utamaduni wetu, maana utamaduni ndiyo sifa yetu na ndiyo fahari yetu, waweze kuhudhuria katika viwanja vya Kisesa Bujora ambavyo ni viwanja maarufu sana ambavyo vinatumika katika matamasha haya makubwa, ili kuja kujionea na kusherehekea utamaduni wetu, ili tuweze kuona kwamba tunapiga hatua katika kuleta maendeleo ya nchi yetu, lakini pia tuwe na fahari ya utamaduni wetu, ili tuweze kuona tija ya mazao yetu ya kiutamaduni. Kutakuwa na vitu mbalimbali kama vilivyosema, na hata waganga wetu wa tiba asilia wataweza kuonyesha dawa zao zinazotibu magonjwa mbalimbali na makongamano mbalimbali ambayo yataweza kusaidia kuondoa imani potofu za ramli chonganishi, kama vile tunavyoona albino wanauawa, wengine labda wazee vikongwe wanauawa. Tuweze kuona kwamba ni kwa jinsi gani haya mambo yanapotosha utamaduni wetu na kuonekana kama vile waganga wa asili wanasababisha haya mambo. Wapo wale ambao sio waganga asilia ambao wana uganga asili. Uganga asili asili yake hauruhusu kuua mwanadamu. Anayeua mwanadamu huyo ni muasi. Kwa hiyo tunataka haya makongamano watu wengi waweze kujua na kutambua kwamba kuna tiba asilia ambazo lengo lake ni kumtibu mwanadamu. Ndio maana watakuwepo waganga wote kutoka katika kanda hii ya Ziwa, wawakilishi wao na dawa zao watazielezea wanatibu nini, na pia kutakuwa na maonyesho ya mavazi, lakini pia hata vyakula vyetu vya kimila. Kwa hiyo tunaona kwamba wana Mwanza tuna bahati kwamba tamasha hili litakuwa ni tamasha bora na tunatazamia kwamba litaendelea kuwa bora zaidi. Kwa hiyo mimi natoa wito kualika wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, viunga vyake, wilaya zake zote, maana sisi ndio wadau, na wananchi wote ambao watakuwa na nia ya kufika wafike. Kiingilio ni bure kabisa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 27 ambapo Mheshimiwa Rais, Chifu Mkuu wa Machifu Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya atakuwepo katika kuhitimisha na kutoa zawadi kwa wale ambao watakuwa wamefanya vizuri zaidi. Karibuni sana.
Mimi ninaitwa Chifu Kisendi wa Pili, Kisendi wa Busumabu iliyoko wilaya ya Kwimba. Mimi nina nyongeza kidogo. Kwanza tusukumwe na historia. Tunaposema kwamba lilianza miaka hiyo ya 60, tunamaanisha kwamba kulikuwepo na andiko ambalo Bulabo kwanza maana yake ni maua. Kulikuwa na sherehe ya kidini ambako tuna Wakristo wanamshangilia Kristo, mwili na damu ya Kristo, wanafanya sherehe na maandamano, na mara nyingi ni mwezi wa sita. Hapa Usukumani mwezi wa sita ulikuwa ni mwezi wa mavuno. Kwa hiyo Wasukuma pia walikuwa na sherehe zao wakimshukuru Mungu kwa chakula, kwa mavuno. Kwa hiyo mapadri tena wazungu basi waliona hizi sherehe nia yake ni ile ile ya kumshukuru Mungu, wakaziunganisha. Kwa hiyo andiko lililokuwepo mwanzo ilikuwa ni namna gani Bulabo imeunganishwa. Hii kitu Bulabo ni ya kidini, lakini wenyeji hata wasiobatizwa na watu wa kawaida kabisa wameikuza hii sherehe ikawa ni Bulabo, jambo ambalo kwa kweli tunawashukuru sana Wakristo wa Kikatoliki kwa kuona kuwa dini inakwenda sambamba na mila, na ndio fundisho kubwa kwamba dini na mila zetu lazima ziendane. Sasa mara nyingi tumekuwa tukifanyia Bujora ambapo pana kituo, Watemi wa Usukumani wameweka pale kituo, wameweka vifaa vyao, wameweka mambo ya jadi pale kwamba itakuwa ni kituo chetu. Lakini lengo la kwanza kwa kweli ilikuwa kuunganisha mambo haya ili dini isije kama kitu kipya, iwe miongoni mwa waamini, waione kama ni sehemu ya maisha yao. Sasa hiyo ndio ilikuwa andiko la kwanza. Lakini kwa nini sasa tunaita Lake Victoria Bulabo Cultural Festival? Tunaita hivyo kwa sababu tumejikuta kwamba makabila haya kando kando ya ziwa kwanza yana asili inayofanana fanana, mengine katika kuhama na kutembea yametoka sehemu moja, lakini katika kupita miaka mingi basi lugha imechenga chenga kidogo, lakini wengi wana tabia moja, wengi mambo ya kiasili yanafanana. Kwa tunaposema tu miaka yote hiyo tangu miaka ya 60 tunabaki Bujora tu peke yake, tunawanyima fursa makabila mengine ambayo yapo na yanafanana sana na makabila kubwa la Wasukuma na Wakerewe walioko hapa Mwanza. Kwa hiyo ikawa ni wazo zito zuri kwamba walau sasa tufikishe hapo kwamba liunganike. Na ilibidi kuwepo na andiko likiyaelezea haya mfano huu. Na isitoshe tu tunaposema Lake Victoria Bulabo Cultural Festival, tunajua kabisa kwamba makabila haya yanaunganika pia katika ziwa, yanatumia uchumi ziwani, mengi yanavua, yanakula samaki, yanaendelea kwa sababu ya ziwa hilo hilo moja. Huo ni muunganiko na ni mfanano wa kanda zetu za ziwa. Mpango wetu hata tukakaribisha wenzetu kutoka Kenya, kuna baadhi ya makabila na ngoma zinazofanana kabisa, hata na Uganda kwa mbele kabisa, tukimaanisha kwamba litakuwa la kimataifa. Hivi tunavyozungumza, kama alivyoongea katibu hapa, ni kwamba mshauri wetu amekuwa kwa kweli ni Balozi Profesa Adelardus Kilangi ambaye ni balozi wetu nchini Brazil. Yeye kwanza atakuja na kikundi cha wanautamaduni wapatao 50 kuja kushiriki na sisi, na baadaye najua kwa vyovyote tutakuwa na mahusiano ya sisi hapa kanda ya ziwa na ngoma za Brazil, na pengine baadhi yetu wataenda kujifunza. Lengo kwa kweli liwe la kanda ya ziwa, liwe la taifa, liwe la kimataifa, na hiyo ndio maana ya maendeleo. Kwa hiyo mwaka huu kidogo inawezekana watu wengi wanashangaa shangaa, maana tumechelewa chelewa kuanza, lakini kwa mwanzo ni mgumu, na watu waelewe kuwa kuanzisha kitu, hapo ndipo palipo na ile tunaita think tank, ndio mawazo makuu yanajengwa. Kwa hiyo hayajengwi na wengi na hayajengwi kwa furaha. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili tunaoita Lake Victoria Bulabo Cultural Festival ni aina yake, ina msingi wake sasa katika umoja wetu. Kuna makabila mengine kihistoria hapa yalikuwa yanaitwa Wasamia. Utashangaa huyo rais sijui anahusika, maana kuna Wasamia katika asili zetu. Makabila mengi yaliyohama mwanzoni, mengine majina yamebadilika, lakini historia sisi tunataka, kwa sababu ni sehemu ya utamaduni, historia ieleweke na ibaki. Kwa tutapenda katika hii tutumie fursa hii kuweza pia kutoa mafundisho kuhusu historia, maana historia kama wengi wanavyosema, lazima tujue tulikotoka, tulipo sasa na tunakokwenda. Kwa hiyo uhusiano wetu huo ndio utasababisha hili, na pengine tafiti za mambo mengine zitafanyika, lakini kutokana na hili tamasha la kiutamaduni la kanda ya ziwa, na pengine litajenga na umoja zaidi, kwa sababu katika dakika za mwisho hizi, pamoja na matayarisho yetu yasiyoanza mapema, bado tuna vikundi vingi kutoka sehemu mbalimbali za kanda ya ziwa, wana taarifa ambazo tulikuwa tukiwapigia simu, na wengine wameshafika, wako tayari kushiriki. Na mimi nyongeza yangu ni hiyo, swala zima la kihistoria libaki. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa nini tumeanzisha hili tamasha la kanda ya ziwa? Mahusiano yetu na uchumi ambao tunashare kwa pamoja. Hiyo ndio naweza kufanya kama nyongeza. Tutafanyia pale Kisesa, nadhani mmeshasikia Kisesa pale pale tunapofanyia siku zote kuanzia tarehe 22 ya ufunguzi, na tutahitimisha hiyo tarehe 27.